Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama. Nami hapa Pastor Michael ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mungu Pastor Mutinda akaweze kuendelea na kutufundisha neno lake Mwenyezi Mungu, ambayo ninaamini ya kwamba ni Jumamosi ambayo itaweza kuwa ni ya baraka kwako. Basi nimekukaribisha ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Mpenzi pendo mtazamaji, asubuhi ya baraka ambao ni asubuhi njema ambao Bwana ametujalia neema ya kukutana naye tena katika neno lake asubuhi hii. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametuwezesha, amekuwezesha, ametuamsha. Na hivyo basi tuna jambo la kumwambia ni asante. Hivyo basi, maana yeye ni Mungu pamoja nasi na kila wakati anatulinda na anatutendea mambo mengine ambayo sisi wenyewe hatuwezi tukatenda. Hivyo tuna jambo la kwenda mbele zake na kumwambia ni asante, na hasa kwenye kipindi hiki ambacho kinaitwa Manyunyu ya Baraka. Sijui kama uliwahi fuatilia neno hili Manyunyu ya Baraka. Ni kwamba tunaanza naye Mwenyezi Mungu na tunamalizia naye. Na hivyo basi ningependa tuangalie ama tuendelee na neno hili ama na ujumbe huu wa kupigana vita vya kiroho na hatimaye tunashinda. Na hivyo basi, kama vile siku ya jana tuliangalia ni jinsi gani ambayo tutaweza kushinda ama ni jinsi gani na njia gani ambazo tutazitumia kwa ajili ya kupigana ama kupigana hizi vita. Tukaona ya kwamba kuna kule ile self trust, kuna ile kuwa tayari kama askari, maisha ya askari. Kaangazia tukaona ya kwamba askari wanakuwa fearless, ni watu ambao si waoga vile. Na hivyo basi tukaona ya kwamba ni watu ambao wako na faith na vile vile confidence. Na hivyo siku hii ya leo, kwa sababu jana ilikuwa ni to find tactics, leo ni to use tactics. To use tactics. Naangalia Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 45 hata ule wa 46. Na kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu nitaweza kusoma. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizonga, wanyama wa nchi mizonga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Unajua mpendwa mtazamaji, wa Kristo wengi wameweka zile vipimo, they have limits, na ndiyo maana wanapopima kipimo, wanapoweka limit kwa uweza wa Mungu, ndiyo unaona mambo yanashindikana kwao. Mungu amekupatia uweza, Mungu amekupatia njia, Mungu amekupatia namna ya kupigana, amekupatia namna ya kuwa mshindi. Na wakati ule unaangalia na unaanza kukata tamaa. Na ndiyo maana nasema ya kwamba Christians fail because some of them limits God's power. Wana limit.
Unapata mtu anakuambia mchungaji niombee. Unapata mtu anakuambia mchungaji niko na shida, unamwelekeza katika maombi, na anapotoka pale unapata mtu tayari ameenda kwa mganga. Unapata Mkristo anatambua nguvu, anatambua mamlaka ya uganga kushinda mamlaka ya Mungu. Na ninasema ya kwamba wakati tunatumia uweza ambao tumepewa, our tactics, maana unapokuwa tayari lazima uwe na jambo ambalo linakuwezesha. Uko tayari namna gani? Kama shetani amekuja kwa njia hii, je, umejiandaa vizuri na neno la Mungu la kumrudisha? Hata tunaona wakati kwenye Matthew chapter number 4, wakati Yesu aliingia kati, ama wakati Yesu alipelekwa akajaribiwe, tunaona Biblia inasema ya kwamba alitumia maandiko kwa sababu alikuwa na ufahamu wa maandiko. Sometimes Wakristo tunanyanyaswa, tunaangamizwa kwa sababu we are not firm enough. Sisi hatujasimama, hatuna ule msimamo dhabiti. We are not firm. Na kwa sababu we are not firm, unapata ya kwamba ukisikia mwombezi huyu ndiye ako na nguvu, watu wengi wanaenda pale, wanamwangika pale. Lakini jambo ambalo linanishangaza ni kwa sababu Daudi alijiamini na akajua ya kwamba licha ya changamoto zote, licha ya magumu yote, licha ya safari hii, licha ya kuonekana yeye akiwa mdogo, lazima atatumia ushujaa wake kukabiliana na huyu, japo kuwa ako na upanga, ako na mambo mengine yale ambayo tumesoma, hata mkuki. Sijui kama wakati ule kulikuwa na bunduki, labda angekuwa nazo. Lakini tunaona ya kwamba Daudi alisimama, akajitolea na akakabiliana na lile jitu vizuri, na hata matamshi ya Daudi yanatuonyesha vizuri alitumia ushujaa wake kukabiliana na lile jitu. Tunasema ya kwamba the power here, David stands as a strong pillar to show the power of God and to confirm his trust is in him, oh God. Anamtegemea Mungu na alijua ya kwamba I must restore the glory of God kwa watu wake, lazima nirejeshe. Kwa hivyo wakati unatumia tactics, jua ya kwamba watu wengi wanakuangalia na wanakutegemea. Hivyo Daudi alitegemewa na taifa la Israeli kama Wafilisti walivyomtegemea Goliathi. Na walipomtegemea akawa anawapigania anashinda, akawa anawapigania anashinda. Lakini wakati Daudi alifikia, taifa lote la dunia likawa linamshangilia. Na ndiyo maana tunaona ya kwamba wakati aliingia katika zile vita, jambo la maana ambalo lilifanyika kwake, wakati alishinda, watu walimshangilia, maana waliona ya kwamba taifa lao limeshinda. Tunasema ya kwamba in Psalms 125 verse 1, those who trust in God are like Mount Zion, which cannot be shaken but endures forever. Wanaomtegemea Mungu ni kama mlima Zion ambao hautingisiki hata wakati wa nini, hata upepo unapofuma. They are very very strong. Lazima ujielewe. Mambo mengine lazima uweke hiyo lazima ndani yake, kwa sababu ikiwa wanaomtegemea Mungu, lazima mtegemea Mungu ili akuwezeshe, lazima mtegemea Mungu ili akushindanie, lazima mtegemea Mungu ili njia zako zinyoke. Bible says Daudi katika yale mambo ambayo alitumia, jambo la kwanza ilikuwa The Lord's name. Jina la Bwana. Jina la Bwana tu. Jina la Bwana. Japo kuwa alichukua mawe matano na akatumia moja. The Bible says the secret behind the victory was the name of our Lord Jesus, the name of God. Psalms 118 verse 10. The Bible says, it is the name of our Lord is a strong tower that the righteous ran to seek their refuge. Kwa hivyo wakati alitumia jina hili, alitumia akiwa na imani ya kwamba ataweza. Alitumia akiwa na matumaini ya kwamba ataweza. Alitumia akiwa na ushujaa mwingi sana ya kwamba Bwana atamuwezesha. Praise the name of our Lord Jesus. Penzi mtazamaji, penzi mtazamaji, una jukumu, una jukumu, una jambo la kulitumia jina la Bwana. And number two, lazima ujue ya kwamba there is power in the name. There is power in the name. Use the name. Tumia jina. Kuna nguvu katika jina hilo. Tumia jina. Number two, liamini jina. Number three, matunda yake yatakuwa positive, yatakuwa ya maana. Kwa hivyo ninaponena siku ya leo, changamoto zinapokuja kwako, basi liamini jina, tumia jina na utapata matunda ambayo yatapendeza. Na hivyo wakati Daudi alitumia, tunaona ya kwamba jamaa alikuwa amejiami vizuri, na katika hayo mambo yote, wakati alirusha njiwa moja, nataka nikuhakikishia ya kwamba aliua yule mtu na maneno yake yakatimia. Hivyo basi Bwana ana jambo, Bwana kuna jambo ambalo anataka kutenda ni kwa ajili ya maisha yako. Tumia jina la Bwana. And that is the power ya jina la Bwana. Nguvu za jina la Bwana. Bwana akubariki, Bwana akuongoze. Liweke jina la Bwana karibu na utashinda. Mambo yote utashinda, na kuhakikishia utashinda, maana yeye ni mshindi. Alianza kwa kushinda. Alianza kwa kushinda na atakushindania. Na katika yote neema ya Bwana na ikutoshe, ubarikiwe na utembee pamoja naye, na yeye maana ni mwema, atakuwezesha katika yote. Jina la Bwana liinuliwe, jina la Bwana libarikiwe, na nguvu zake ziwe pamoja nawe. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu, wewe ni Baba. Baba ambaye unatupenda, tunakupenda tena sana. Na maana wewe unatupenda sana, tuamini uweza wa nguvu zako. Baba, tunapolitaja jina lako, Baba, tuomba kwako tukaweze kuwa washindi katika yote. Familia za watumishi wako, pendo watazamaji Bwana, na zikainuliwa kwa ajili ya jina lako. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba. Amen.
Mtazamaji, tumeweza kufundishwa na kuambiwa ya kwamba hakuna haja ya kuweza kutorokea ile vita ambayo ni ya kiroho. Usitoke kando na uwanja. Wakati ambapo utaweza kutoka, ule wakati ambapo utaweza kujihisi ni kana kwamba unaweza kurudi ili ukaendelea na kupigana zile vita, utaweza kuwa ni mgeni pale, utaweza kuanza kutafuta nguvu zingine mpya ili ukaweze kushinda. Lakini ukiweza kukaa tu pale pale katika ule uwanja wa vita, Mungu mwenyewe ataweza kuendelea na kukushika mkono na utaweza kuona ushindi wake. Dumu pale tu, uendelee na kupigana hizo vita za kiroho, ukiendelea na kuliitia jina lake Mwenyezi Mungu, ukiendelea na kumtumainia, ukiendelea na kuwa na nguvu kabisa, na utaweza kuibuka ukiwa Mshindi. Basi ninakutakia siku njema, siku ya baraka. Na kwa wale ambao mnajiandaa kwa sababu ya kwenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu, ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka, na Mungu akaweze kuwabarikia pale. Na wewe mwingine mtazamaji, mahali ambapo utashinda, yale yote ambayo utakuwa unafanya kwa siku ya leo, Mungu na akuongoze, Mungu na akubariki, na Mungu na akulinde. Bye bye.